Mambo vipi bro?
Pamoja sana.
Kama kawaida.
Tupo.
Nadhani taarifa ile ya Jean Baleke kutimkia Ulaya ambayo TP Mazembe wameitoa kutoka katika uongozi wa TP Mazembe, nadhani unayo.
Taarifa zipo kwenye mitandao. Sijazipata official, lakini ziko kwenye mitandao. Na wanasema lisemwalo lipo, kama lipo linakuja. Kwa hiyo sisi nafikiri kama Simba tunasubiria uongozi watatuambia nini, wamejipanga nini kama likitokea. Lakini yote kwa yote Baleke ni mchezaji mzuri. Akiondoka itakuwa itatukosti sana. Lakini nafikiri Simba ni timu kubwa, ni na brand kubwa, nafikiri tutapata mchezaji mwingine badala yeye.
Nadhani Baleke akiondoka kwa kipindi hichi ambaye mashabiki wengi wa Simba mmemtokea kumwamini, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia tokea alivyokuja kwa dirisha dogo la usajili ameshafanya mambo makubwa katika timu ya Simba na Simba wamemwamini mpaka sasa hivi. Akiondoka, nadhani Simba itaendelea kustruggle kwenye msimu ujao wa ligi.
Hata akiondoka Simba ni timu kubwa bro. Kwa hiyo nafikiri viongozi kama viongozi watapata mchezaji mwingine ambaye ni bora, Watabidi watafute mchezaji bora kama Baleke au zaidi ya Baleke ili tuendane na Simba inavyotaka na mashindano yanavyotaka, kwa sababu tunaingia katika mashindano magumu sana, mashindano makubwa. Kwa hiyo lazima wapate mchezaji ambaye ni mzuri. Baleke ni mchezaji mzuri, katusaidia sana kipindi hiki. Kutoka dirisha dogo alivyosajiliwa, kafanya mambo makubwa sana, lakini wote kwa wote itabidi tukubaliane na matokeo kwamba lolote litakalotokea lazima tukubali kwamba akiondoka Simba inabidi kutafuta mchezaji mwingine mbadala, kwa sababu yule yupo kwa mkopo. Na wenye mamlaka ya timu na Baleke ni TP Mazembe. Kwa hiyo wao kama wamepata biashara nzuri kwa nje, ni rahisi kumtoa Baleke. Lakini yote kwa yote subiri mpaka mwisho tutaona matokeo yake.
Wana Simba mnajisikiaje baada ya taarifa hizo?
Ni kawaida kama akiondoka ni taarifa mbaya kwa sababu ni mchezaji mzuri. Lakini je, unafanyaje kama mtu anaondoka? Hamna jinsi, ni kutafuta mbadala. Itakuwa ngumu kwa sababu kusema utampata kama Baleke. Inawezekana tusipate kama Baleke, tukampata zaidi ya Baleke au tukamkosa badala ya Baleke. Kwa hiyo yote kwa yote Simba ni timu kubwa na tutampata mchezaji mzuri.
Mtampata mchezaji mzuri. Hizi ni taarifa ambazo pia ambazo zimetoka kwa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Try Again kuhusiana na sakata la Manzoki. Wana Simba wengi wakaona huu kiongozi bwana anafanya kama watoto kuhusiana na Manzoki, anakuambia kwa Manzoki anaweza akarudi Simba msimu ukimalizika kule. Sasa hizi taarifa kwa wana Simba wenu nyie mkizisikia mnaonaje?
Unajua kwanza mimi napenda kuwaambia viongozi wa Simba, wao wa kweli. Unajua mtu mwambie tu ukweli. Unajua walifanya uchaguzi kipindi wakamleta Manzoki. Mimi sikuona mantiki yake ilikuwa ni nini. Kwa sababu na mzaji kaje kuangalia uchaguzi au kufanya nini? Au unafikiri yule alikuja kwa manufaa yao wa viongozi. Lakini yote kwa yote mimi sitaki kuzungumzia sana hilo. Mimi naangalia lililopo sasa hivi kwa wachezaji wetu ambao tunakatoa sajili, wachezaji ambao tunao. Tunapambana nao vipi? Tupambane tupate wachezaji wazuri, tupambane tupate timu nzuri, tupambane ili mwakani msimu ujao tuwe na timu nzuri ambayo tunaweza kufanya na sisi tukaanza kurudisha vikombe vyetu ambavyo tumevipata, tumevipoteza. Yote kwa yote tuachie uongozi wataamua.
Lakini mkisikia hivi huwa mnaonaga uongozi wa Simba hivi unafanya nini?
Unachanganya, mashabiki wanachanganyikiwa. Unajua na wanaumia zaidi ni mashabiki. Ingawa amesema Mediani kasema hata viongozi wanaumia, lakini mashabiki nao wanakuwa wanaumia sana. Lakini yote kwa yote kwa tusikilizie tuone. Inawezekana ni story. Inawezekana labda kwa ajili tu hapo. Msimu unaisha, kila timu itakumpanisha brand, kumpanisha thamani mchezaji wake ili watu waingie kingi. Umeona? Kwa hiyo yote inaweza katokea. Lakini mwisho wa siku kwa tuone itakuwaje.
Mnajipanga kutengeneza timu.
Sio kutengeneza timu. Tunapanga kuziba mapengo ya wachezaji ambao timu tushaitengeneza. Kama timu ambayo inajipanga ile ambayo imefukuza kocha.
Simba ipi imetengenezwa?
Tumesha robo finali klabu bingwa Afrika.
Unakwambia karibu wachezaji 7 ndani ya Simba, wanakwambia ni usajili mbovu. Unasema unaziba pengo. Pengo gani?
Ndio hilo, kwa sababu kadi kuziba pengo maana unachukua baadhi ya wachezaji. Kwa sababu kusajili timu, unaposajili timu nzima.
Hivi pengo wanakwambia kuziba pengo ni kama mdomoni kwako tufanye.
Ni wachezaji 4 5.
Limetoka jino moja. Unasema
Wewe una meno mangapi? Una meno mangapi? Una meno 32, si ndio? Ukitoa meno matano sio umeziba?
mimi nazungumzia moja au mawili, unasema linaitwaje?
Au utakuwa umefanyaje?
Alikitoka jino moja au mawili linaitwaje? Pengo, au sio? Lakini akitoka meno 7 hapo inaitwaje?
Sikia nikwambie.
Kibogoyo, yani una kabisa.
Sikia nikwambie. Yaani timu Simba ni timu kubwa sana, ni brand kubwa sana. Yote kwa yote tunaangalia mechi zijazo zitakuwaje za msimu ujao. Mimi kwanza sasa naangalia Super Cup. Swala la usajili na vitu wachie uongozi. Sisi tuko tunaongea tu hapa tunafurahishana na nini, lakini uongozi unakuwa unajua. Na sisi washabiki tunataka wachezaji wazuri. Tunataka wachezaji wazuri ambao watufanya na sisi msimu ujao tuanze kufurahi. Umeona miaka miwili Simba, wapenzi wa Simba Unaona kabisa wako sawa. Na angalia hata leo mara uwanja huu sio kawaida. Mashabiki wachache sana wenye moyo wao tumesafiri kutoka mbali kuja mpaka huku kuja kuangalia game. Kwa hiyo kama mimi nimekuja, nimetoka Kimara kuja mpaka hapa, ndio kuangalia timu yangu, ni support timu yangu. Na kubali na matokeo ambayo tumeyapata msimu huu, hatuna tulichokipata, lakini yote kwa yote ni timu yetu na ni timu yangu, lazima tuisupport.
Simba inaumiza.
Kuumiza kawaida, sasa kinaweza kuumiza sio?
Hivi ukiona mtani wako anafanya vizuri kwenye ligi, lakini pia wana wachezaji wazuri ambao wanatamba nao kina Aziz Ki, Mayele, Bangala. Hivi unajisikia ukitaja yale majina ya wachezaji wako ambao wako vizuri, akitoka huyu anaingia huyu, alikile kitoka anakiingia jembe, alafu wewe bado unasema unatengeneza.
Hiyo usijue siku zote kutoka mafanikio usiangalie mtu mwingine. Jiangalie wewe, tegemea kile ulichokishika mkononi, usitegemee kitu cha mtu au unachokitafuta. Hapo utakuwa na feli. Angalia wewe kwanza. Na hata mimi mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba, na tuangalie timu yetu sisi, tuangalie timu nyingine. Yale ni mafanikio yao. Hata si miaka 4 iliyopita tulikuwa tunachukua ubingwa, tulikuwa na timu nzuri, tulikuwa na mafanikio. Ule ulikuwa ndio wakati wetu. Huu sio wakati wetu. Sasa sisi tubidi tutafute wakati wetu mwingine ambao sasa tunaweza tu kuanzia msimu huu tujipange. Mimi siangalii sana wapinzani wangu walichokifanya. Ni wale walijipanga, ndio matokeo ya kujipanga. Mwenyezi Mungu amekuwasaidia, bahati imekuwa yao msimu huu, basi wacha waendelee. Na mimi nabaki na timu yangu.
Unabakia na timu yako.
Nabaki na timu yangu.
Hivi hivyo?
Hivi vile timu yangu imefungwa, imefanyaje, mimi nabaki na timu yangu.
Hivi mbona kosa washauri wazuri ama inakuwaje? Maanake wakina Try Again, kina Mangungu, mashabiki wa Simba wanaona kama yaani mnachukulia kawaida kawaida maumivu ambayo mnapitia. Maana ndugu yangu sio afya yako hii, mimi nakujua wewe bonge la mtu.
Inawezekana kwamba akakosa washauri au inawezekana anapata washauri lakini anakosa wachezaji wazuri. Yote kwa yote inategemea. Mimi naamini ile cha ufundi liko vizuri. Uongozi wote ujitathmini wao kama wao kwamba ulikosea wapi, wamepata, wanatakiwa wafanye nini. Lakini mimi mwisho wa siku tutengeneze timu yetu.
Tutengeneze timu yenu.
Basi.
Tutengeneze vipi sasa?
Kwa ajili ya msimu ujao
Wanakuambia kutengeneza timu inaanzia kwenye uongozi ndugu yangu.
ndio hicho nakwambia hivi, uongozi ujitathmini, wamekosea wapi msimu huu, tunajipangaje msimu ujao? Kuna mapungufu gani katika timu? Basi mwisho wa siku tuandae timu yetu, tutengeneze timu yetu, tujiandae kana kuna mashindano ambayo yanakuja.
Hii mechi gani ya Simba msimu huu ambayo imekuumiza kweli kweli?
Mechi juu ya juzi Azam na Simba imenumiza kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo tulikuwa tumebakia ambayo tungepata labda kombe la hata FA, lakini nao tumepoteza. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio game ambayo kwangu mimi naona iliniumiza sana, lakini ndio mpira. Mpira una matokeo katili sana. Unaweza kuona matokeo yako mfukoni, ukaweza kushangaa ikakuadhibu. Kwa hiyo wote tunakubaliana na matokeo sana.
Mmekubaliana. Neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba, lakini pia hata kwa uongozi wa Simba.
Mashabiki wa Simba wawe wamoja. Simba tuna kauli yetu mbiu moja, nasema Simba nguvu moja. Tuwe nao ile ile. Viongozi wa Simba msimu unaisha, wajue wamekosea wapi, waandae timu kwa ajili ya msimu ujao. Wafanye usajili ambao sio halisi au sio walongolongo. Timu Simba ni timu kubwa sana. Timu tukiona timu inamfanya kocha anafukuzwa kwenye klabu kama Wydad, ujue Simba ni timu kubwa. Kwa yote kwa yote waandae timu nzuri.
Waandae timu nzuri, maneno ya Rogers, maneno ya Alberto Simba. Asante.
Pamoja sana.
Oa, sikilize hii sauti. Sikilize hiyo sauti yako.